بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shawwal mwaka 1441, tuendelea na silsila ya ad-durus al-manhajiyya, tukiwa tusoma risala usulu ad-da'wa as-salafiyya للشيخ الدكتور عبد السلام ابن برجس رحمه الله تعالى. Tukiwa leo biidhnillah ta'ala katika al-aslu as-sadis, msingi wa sita miongoni mwa misingi ya hii da'wa mubaraka, al-irtibatu al-wathiq biulama as-sunnah. Miongoni mwa misingi ya da'wa salafia ni mafungamano ya nguvu sana ya wafuasi wa hii da'wa na wanaovyuoni wao katika da'wa kama hii, wanaovyuoni wa sunna. La yakhfa ala ahadin فضل العلماء والمكانة التي يتبوؤونها في الشريعة الإسلامية. Ni jambo ambalo halifichiki kwa yeyote katika Waislamu, jambo la fadhila kubwa waliopewa wanaovyuoni katika sheria ya Kiislamu na cheo kikubwa walichonacho katika sheria ya Kiislamu. Hili ni jambo ambalo kila Muislamu alifahamu umuhimu na uzito wa mwanawachuoni katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولكن بعض الناس يخلط بين الحث على الارتباط بالعلماء والتعصب لهم وتقليدهم. Ingawa hapa kuna tahadhari muhimu sana. Wapo baadhi ya watu, na leo pia wapo, wanaochanganya baina ya mahimizo ya kuwa na mafungamano na wanaovyuoni na baina ya kutaasab na kufanya taklid na kuwaiga wanaovyuoni katika kila wanalolisema, hata kama halina dalili. Yafikia hali, na hili jambo mimi mmeliona, wanaochuoni katika wanaovyuoni wa sunna aweza kusema jambo, pengine mwanafunzi katika lile jambo akasema wacha niangalie dalili, akatokea mtu akasema watu wapumbavu sana, wanaochuoni washasema ati wao pia wafikiria, wana dalili wataziangalia. Kuna faida gani ya mtu kuitwa talib ilm ikiwa yeye hawezi kukaa chini akaangalia adilla akasoma kisha akaamua baada ya kujua dalili? Hakuna faida yeye kuwa talib ilm. Kwa nini watafuta ilmu?
Ikiwa wewe waweza kumchukua mwanachuoni fulani ukawa wamfuata kwa kila kubwa na dogo analokuambia, hakuna faida kutafuta ilmu. Lakini wewe itafuta ilmu na wewe ni talib ilmu, kwa sababu kwa ilmu unaoisoma ndio uweze kupambanua baina ya usawa na kile ambacho si sawa. Jambo la kuiga bila ya kuulizia dalili halikubaliki kwa maimamu, mfano al-Imam Abu Hanifa na al-Imam Malik na al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad, fadlan anil ulama fi hadha al-asr. Wacha wanaovyuoni wa asri, hata wale wanaovyuoni wa nyuma huko, haijuzu mtu kuwafanyia taklid bila ya kuangalia dalili. Maadamu ana uwezo wa kuangalia dalili, ni wajibu juu yake angalie dalili, wala haitajuzu kwake yeye kufuata kauli ya mwanachuoni akawacha kauli ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usije ukachanganya baina hivi vitu viwili. Kuhimizwa kuwa na mafungamano na wanaovyuoni haimaanishi taklid, ukawa na taklid a'ma, ukawa huoni wewe, wenda tu. Alqawlu ma qalat hadhami, idha qalat hadhami fasaddiquha, ni hii ni hii, hata ukienda wapi ni hivi. La, makosa. Hili ni tambihi muhimu ameitoa Sheikh rahimahullahu ta'ala. Qala wa hadha khata'un kabir, jambo hili ni kosa kubwa. Falirtibatu bil ulama, yani hapa akaeleza jambo muhimu sana ambalo wengi katika wanafunzi mwanzo la watatiza. Nini maana ya kuwa na mafungamano na wanaovyuoni? Aambiwe kuwa huyu ana mafungamano na wanaovyuoni, sababu wako baadhi ya watu wahukumu ndugu zao wanaofuata hii manhaj kuwa wale hawako na wanaovyuoni, hawana mafungamano na wanaovyuoni. Sababu ni kuwa pengine labda hana namba za mwanachuoni fulani aweweza kumpigia simu moja kwa moja. Sasa huku kuwa na mafungamano na wanaovyuoni nini? Kuwa na mafungamano na wanaovyuoni ni akhdhul ilmi anhum, ni kuchukua ilmu kutoka kwa wanaovyuoni. Ikiwa mtu mmoja kwa mmoja leo aweza kwenda kwa mwanachuoni akasoma, basi hiyo ni njia katika njia za kufungamana na wanaovyuoni. Taib, ikiwa kwa mfano siwezi kumfikia yule mwanachuoni, hayuko katika nchi ambayo mimi niko na sina uwezo wa kuweza kwenda mpaka kwake kuhudhuria, basi vile vitabu alivyoandika mwanachuoni yule ni kama yule mwanachuoni, sababu kile anachokisomesha pengine amekiandika katika vitabu vyake. Kwa mfano leo ukasoma sharh ya kitabu fulani kwa kutumia maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, ukasoma maneno ya Sheikh Al-Fauzan katika kusherehesha kitabu fulani, basi wewe umechukua ilmu kwa huyu mwanachuoni, ingawa huwezi kuwa sawa wewe na yule ambaye amekwenda akakaa chini yake. Lakini ikiwa hili imefikia hali kuwa huwezi kulifanya, basi angalau pia nitatumia vitabu alivyoviandika mwanachuoni huyu ambaye yuko mbali na mimi kufaidika. Au leo kuna neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanafunzi kuwa darasa wanazosomesha wanaovyuoni hawa hurekodiwa kule uliko, ikawa waweza kukaa chini ukasikiliza na kufuatiliza. Hii pia ni katika njia ya kufaidika na mwanachuoni kama yule, ukawa una mafungamano na yeye. Walistifadatu minhum bitawjihi walirshadi wa nahwi dhalika, na pia kufaidika na wao kwa miongozo wanaoitoa katika kuelekeza watu. Bimaana Ukitokea jambo ukasubiri fatawa za ulama na ukafuata. Katika kufuata ile miongozo ya hao wanaovyuoni, hata bila wewe kuwaona wale wanaovyuoni, basi huku ni kufungamana na wanaovyuoni. Kwa mtu akikwambia kuwa nataka kukuunganisha na wanaovyuoni, hizi ndio njia za kuunganisha watu na wanaovyuoni, kuwaelekeza katika kuchukua ilmu kutoka kwa wanaovyuoni hawa na kufaidika na miongozo yao wanaoitoa katika mambo ya dini, iwe watakuwa wamewaona, na hii ni neema kubwa. Ikiwa hili limekosekana na kushindikana, iwe wanafaidika katika vitabu vyao na katika kusikiliza darasa walizozitoa, na linapotokea jambo wakasikiliza fatawa na miongozo wanaoitoa wanaovyuoni, tayari wewe una mafungamano na wanaovyuoni. Qala kama annahu yani aidan, kadhalika pia yaingia katika maana ya kuwa na mafungamano na wanaovyuoni, taqliduhum mimman yasughu lahu at-taqlid min al-amma, kufanya taqlid, kuwaiga na kuwafuata kwa wale ambao yajuzu kwa wao kufanya taqlid katika awamu, watu wa kawaida ambao sio wasomi. ومن ليس مؤهلا لتمييز الصواب في القضايا العلمية, na kwa yule ambaye hajafikia daraja ya kuwa aweza kupambanua usawa katika kadhia za kielimu. Kwa yule ambaye hajui kupambanua usawa, huyu aweza kumfuata yule mwanachuoni anayetakidi kuwa huyu amcha Allah subhanahu wa ta'ala atanielekeza katika usawa. Kwa akawa amuuliza, anavyomjibu afuata lile jawabu ambalo amepewa pale, kwa sababu yeye hawezi kupambanua katika kadhia za kielimu baina ya hili na lile. Huyu sheria imemruhusu, si talib ilm. وهذا الارتباط بعلماء السلف سبق أن قررناه ووضحناه وبينا فوائده. سما na haya mafungamano, kuwa na mafungamano na wanaovyuoni wa salaf, tulitangulia kubainisha huko nyuma na kuweka wazi faida kubwa inayopatikana ndani ya jambo hili. Lau kama watu wangelikuwa kweli wana mafungamano na wanaovyuoni, biidhnillahi ta'ala, mambo mengi katika mambo ya fitna yangewaepuka mengi sana. Lakini kwa uchache wa mafungamano ya baadhi ya watu na wanaovyuoni, bimaana hana mafungamano na mwanachuoni isipokuwa katika lile jambo ambalo yeye analotaka, akaona mwanachuoni yule pengine amekwenda katika vile anavyotaka yeye, ndio hapo akashikilia, kinyume cha hivyo akaenda kinyume na yeye, huyu ataingia katika mapipa ya fitna, waliyadhu billah. Utamwona katika kila sehemu ya fitna akiteleza. Kwa ili ujizuie kutokamana na fitan, kutokamana na upotofu biidhnillahi ta'ala katika mambo yako, rejea kwa ulama. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. قال وبينا الأضرار التي تترتب عندما يتخلى الناس عن هذا الارتباط. Tumebainisha huko nyuma madhara yanayopatikana pale watu wanapoacha kuwa na mafungamano na wanaovyuoni. Tuchukulie mfano leo nchi ya mamlaka Saudi Arabia. Nchi hii Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa neema ya wanaovyuoni wingi sana katika tarehe ya hii nchi. Aondoka mwanawachuoni, aacha mwanawachuoni mpaka leo. Wakati walipokuwa wameshikamana na wanawavyuoni wao, Vijana walikuwa katika sunna, walillahi alhamdu wal minna, lakini ikafikia wakati wakaja watu kutoka Misri na uikhwani, wakaja watu kutoka India na utablighi, wakaja watu kutoka huku na kule. Hawa baadhi ya vijana wakawa na mafungamano na hawa watu. Pale kukatokea watu ambao wametoka katika ule mkondo ambao walikuwa nao wanawavyuoni wao, na yote sababu nini? Walipoacha mafungamano na wanawavyuoni wao, fitan zikazidi katika nchi, waliyadhu billah, mpaka ikafikia hali waweza kumpata kijana amtusi mwanawachuoni wa sunna bila kujali, wakati ili jambo halikukuwepo huko nyuma kabla ya wao kuacha mafungamano vijana kama hawa na wanawavyuoni wao na kushikamana na kuwa na mafungamano na watu ambao ni mashbuhin kama maikhwani wale na matablighi na wengineo. Tizama ile hali leo, waweza kushangaa wewe. Wallahi nashangaa. Kuna mmoja kijana bahith akizungumzia vitabu vya ilmu, tara alajab, yani akaa kijana hivi alitoa vitabu kwamba kitabu hiki mwanachuoni huyu amekitunga, malengo yake ni hivi hivi, kuna hiki kuna hiki, kuna faida hii na ile. Ukitaka kujua kuwa tawfiq si kwa wingi wa kusoma vitabu, mfano wake ni kama huu. Kuna kipindi huletwa katika TV za kule mamlaka, channel zao zile, na wanafunzi hufuatiliza katika kueleza vitabu na faida zake, vitabu aina mbalimbali. Sababu mmoja katika wale bahithini wachukuliwa siku hiyo ikawekwa mada fi dhilal alquran, yazungumziwa tafsiri ya Sayyid Qutb fi dhilal alquran. Kwa kweli mimi nilikuwa kitambo nikifuatiliza, sababu kuna faida nyingi sana pale utapata kama talib ilmu. Siku hiyo ndio ikawa mwisho, sababu ilikuwa hajulikani yule kijana manhaji yake ni gani wakati huo kitambo. Sasa hizi alhamdulillah, mtu yote akizungumza wewe wauliza tu huyu nani, waambiwa. Bas akaanza kusifu. Mimi sijaona yani mtu anayesifu tafsiri hii ambayo ndani yake imejawa na mambo ya upotofu makubwa katika itikadi, mpaka kufikia kusema sijaona mimi tafsiri hata ya Qurtubi hata ya Tabari ikifika mfano hii, namna alivyozungumza katika sura hii, hata Tabari ya kuzungumza sadala, hata Qurtubi pia kufika hapa. Subhanallah. Sasa yule mwenye kumuuliza sema, lakini watu wasema kuwa ndani yake kuna makosa fulani ya aqida, ayataja aswa, asema iko hiyo kidogo kidogo, si kidogo ndo iko hiyo. Na ndani ametukana masahaba, ametukana masahaba, mafanya makosa pale. Yani hakuna ghera tena kabisa ya masahaba Mtume sallam. Kisha ukamwona, lakini ana maneno mazuri pia azungumza, awasifu masahaba, yani awasifu kwa ujumla masahaba, lakini kusema kuwa Muawiya hakumtusi radhiallahu anhu na wengineo katika masahaba kama sahaba Abu Sufyan radhiallahu anhu na wengineo katika masahaba ambao wamefanyia taan, watalazimisha mpaka kusema kuwa kwa yale maneno waliosifu masahaba ndio taraju ile, walazimisha. Hakuna ghera ya aqida, hakuna ghera ya masahaba. Yote haya yametokana nini? Hakuna irtibat ya watu kama hawa na wanawavyuoni, ikawapelekea kufikia hapo. Yani mtu yuwakiri na kujua wazi kwa humu muna tamat, kuna balaa. Jamaa zetu sio, kuna balaya nyingi humu ndani. Lakini pamoja na hayo ukamwona mtu afunika funika, kwa sababu sasa mafungamano yake si ya wanaovyuoni wa sunna, ni watu wengine huku nyuma ambao ana mafungamano na wao. Na hili jambo likafikia mpaka katika baadhi ya vyuo vikuu, ukijulikana wewe ni salafi basi utakanyagiwa.
Ikiwa utakuendelea na masomo utakanyagiwa, huyo asingiwe. Na mambo yafanyika mpaka katika nchi kama Kuwait na nyinginezo. Haya yote haya yamezaliwa kwa sababu na ya watu kuachana kuwa na mafungamano na maulama, ikawapelekea wao kwenda katika fikra kama hizi. يقول الشيخ عبد الرحمن ابن سعدي، يقول الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى في معرض بيان نعم الله على هذه البلاد. Hapa mwandishi akanukuu maneno ya Imam Saadi rahimahullah katika kuwakumbusha watu wa mamlaka neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa nchi kama ile, katika neema nyingi ambazo Allah amewapa, akawapa hii neema wanaovyuoni wakubwa katika tarikhi hii nchi. Asema al-Imam Saadi: fanaqa lakum dinakum min al-bid'i wal-ishrak. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizowapa amewasafishieni dini yenu kutokamana na uzushi na ushirikina. Na hili ni jambo ambalo lilikuwepo haswa katika zama zake Imam Saadi rahimahullah, lakini angeishi leo akaona ile hali ilivyobadilika, na sallallahu alafiyat wassalama. Ndani ya mji wa Madina leo wakati wa haji kuna kundi la watu ambao ni raia wa pale pale, wakodishwa kwa ajili ya kuwapigia makhurafi matari wanapoingia, huku wawaimbia talaa albadru alaina. Hawa pia waimbia talaa albadru alaina, huku kuwapigwa kitwari, kisha wafurahi, kisha wale wasema ndani ya Saudia bana tumpigia matari. Imefikia hali kwa baadhi ya watu. Lakini kulikuwa wakati hakuna bid'a, na kikweli mpaka leo siku wetu waweza kufanya fanya tu hivi hivi. Kuna kiasi kikubwa lillahi alhamdu wal minna katika nchi cha kuzuia mambo ya uzushi katika dini. Kuna muda walikuwa makhurafi washaanza, ikifika Rabiul Awwal kuna umra ya Rabiul Awwal, jamaa hujaa kule, kisha pale msikitini wakafanya kusudi, fika wakati fulani wote wakasimama pale wakaanza kusoma, yani kufanya maulidi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man ahdatha fiha hadathan, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kuzua uzushi ndani ya huu mji, fa alayhi la'natullah almalaika wannas ajma'in, ni juu yake laana ya Allah na ya watu au na malaika na watu kwa idadi ya watu wote. Lakini mtu azua uzushi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka siku zile wakaanza kutupa zile clip, muona ndani ya Masjidi Nabawi tumefanya, kwa wafanya nini? Tabajjuh, annahum fa'alu wa amilu. Kisha kule nje wako wale wenzetu, Allah yahdina wa iyahum, kutoka Pakistani, sijui wapi, hizi nchi zingine hizi, hao watoa nini? Peremende kwa watoto, kawaganyiza peremende barabarani. Yani ile shiari yao ya uzushi wakaiweka wazi kabisa, watu waione. Mashaallah, kumbe ishatizamwa ikaonekana, serikali ishaona yale mambo ambayo wataka kuyaleta pale. Mwaka unaofuata kukatawanywa askari kwenye tarehe kama ile. Simama tukuone, ikiwa wewe kweli mzushi, simama tukuone. Kimya, watu wafanye ibada zao kwa makini za sawasawa za kisheria, ama ibada hizi za uzushi uzushi zote hizi hazikufanywa. Alhamdulillah, watu wakabakia katika kufanya yale ambayo ya sawa.
Kwa hivyo khairi iko, alhamdulillah, lakini wako baadhi ya watu hii neema bado hawajaiona. Na pia mambo ya shirki, zunguka utafute sehemu yoyote ambayo utaona eti kuna kaburi limejengwa, hilo hutoliona hilo. Hautapata mahali mamlaka kuna kaburi limejengwa kama vile zilivyo katika nchi nyingine, kama ilivyo katika nchi nyingine. Qala wasallamakum min wasaili ash-shirki wa turuqi al-ghayyi wal-halaki biwasaila wa asbabin yassaraha subhanahu حيث أقام لكم كل إمام قد استقام على الصراط المستقيم. Allah subhanahu wa ta'ala akawasalimisheni nyinyi kutokamana na njia za kuwapeleka katika shirki na njia za upotofu na maangamivu kwa njia mbalimbali na kwa sababu ambazo Allah amezifanya nyepesi kwenu nyinyi. Amewasimamishia nyinyi kila kiongozi imam ambaye amesimama katika mstari ulionyooka katika sunna. Kisha akawaambia wa kwanza katika wale aima, fakana imamukum al-imam Ahmad ibn Hanbal, imam wenu katika madhhabu ya kifiqi akawachagulia al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Na hapa hamaanishi kuwa maimamu wengine walikuwa mubtadi'a. Kwa hivyo imamu wao akawa ni Imam Ahmad ibn Hanbal, akbaru imamin nasara as-sunnata wal kitab, ndio imamu mkubwa aliyenusuru sunna ya Mtume sallam na kitabu cha Allah. Na hii ni kweli katika tarehe. Ukiangalia katika fitna ya khalqul Quran, miongoni mwa wanavyuoni waliosimama kisawa sawa katika kuinusuru sunna na kunusuru kitabu cha Allah al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Na ndio maana mpaka leo ajulikana kama Imam Ahli Sunna, ni imamu Ahli Sunna. Qala wa bihi wa bi ashabihi wa bi atba'ihi wa nudhara'ihi yu'rafu as-sunni min al-bid'i. Kwa imamu huyu na wenzake na wafuasi wake na mfano wa wao ndio hujulikana mtu wa sunna na mtu wa bid'a. Min sairi tawaif wal ahzab, kutokamana na makundi mengine wajulikana hawa ndio watu wa sunna. Hatta aqama Allahu shaykh al-islam wal muslimin Ahmad ibn Taymiyyah, ikaja mpaka Allah akamsimamisha Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah. Fajahada al-kuffara wal munafiqin, kawapiga vita makafiri na wanafiki, wasaira al-mulhidin, na wengineo katika mulhidin min al-falasifa wa ghairihim, akawapiga vita pia. Wa adhhara min sarih as-sunnati wa a'lamaha wa ulumaha ma ajazat anhu madarik al-awwalin wal-akhirin, na akadhihirisha sunna wazi, ilmu aliyoieneza ya sunna kiasi cha kuwa fahamu za wa mwanzo na wa mwisho washangaa na mtu kama huyu, wale waliokuwa wakati wake na wale waliokuja baada yake. Mpaka leo tuzungumze usawa, hakujatoka mfano wa Sheikhul Islam kutoka wakati wake kuendelea mbele, hakujatoka mfano wake katika tarikh. Ukitizama baada ya Sheikhul Islam hakuna mwanawachuoni aliyesimama akawa mfano wake katika ilmu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabu sana. Yawezekana kutokea, Allahu a'lam, wama kana ata'u rabbika mahdhura, ni jambo ambalo Allah aweza kumpa yoyote, lakini hapajaonekana mfano wake. Hakuna yoyote leo anayejishughulisha na ilmu isipokuwa ni ala amuhitaji maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah. Katika jambo lolote unalofanyia utafiti katika sheria ya Allah leo, utakuta kuwa kuna maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah ambayo yachangia katika hilo. Waonaje mwana wa chuoni huyu ambaye ameondoka akiwa amefungwa jela kwa sababu ya hasad na chuki waliokuwa nao ahlul bid'ah, mpaka akafariki jela. Lakini leo kila kukichwa kumevumbuliwa kitabu katika maktaba fulani ya nchi fulani, kuna makhtuta Sheikhul Islam yafanyiwa tahqiqi, yatolewa. Mpaka leo kwatokea mara tu waona kuna vitabu vipya tofauti na vile ambavyo vinajulikana vya Sheikhul Islam rahimahullah rahmatullahi ta'ala alayhi. Wasalaka tariqatahu talamidhatuhu wa atba'uhu min fuhuli alulama almuhaqqiqin, wakafuata njia aliyokuja nayo aliyoiacha wanafunzi wake na wafuasi wake katika wanaovyuoni wakubwa waliokita katika ilmu. Hatta jaat an-nawba li shaykh al-jazirati wa imamiha al-awwab Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala, mpaka ikaja wakati wake al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na huyu imam amedhulumiwa sana, ahlul bid'ah wamemdhulumu sana. Kama kuna aimma katika aimma wanaojulikana ambaye amedhulumiwa, Imam al-Mujaddid rahimahullah. Yani huyu aweza kuzungumzwa kwa maneno machafu mabaya, na hakuna anayemzungumza ana hata hoja katika vitabu vyake aweza kuitoa. Na wewe muangalie yoyote anayemzungumza Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab hana hoja yoyote isipokuwa matusi, hana hoja yoyote. Ingawa hili halionekani matusi, hili halionekani matusi. Muhammad Abdul Wahhab alikuwa kadha, alikuwa kadha, wana makhurafi kusema alikuwa mwizi, alikuwa muuaji, alikuwa hivi, alikuwa vile, lakini hatuwaoni kokote wakisema kuwa na hili amelisema mahali fulani. Anifurahisha mmoja katika ikhwa ananiambia hawa mahizbi na makhurafi afadhali waandishi wa habari wajua kutengeza mambo yao kuliko wao. Kwa nini? Sababu waandishi wa habari wakisema rais fulani alikuwa mahali fulani, alitoa video ile, huyo yuko mahali fulani, sio kutoa hoja kuwa kile tunachokisema ni kweli, sio? Kulikuwa na mkutano mahali fulani, waona jipicha kubwa amelileta yule mwenye kuzungumza kwenye mkutano, amesimama mbele, alafu watu wamekaa wamsikiliza, sio? Lakini hawa makhurafi na mahizbi yao wazungumza vitu havina hoja yoyote, wameshindwa na wanahabari. Mtu yuwamtusi al-Imam al-Mujaddid rahmatullah alayhi, lakini hutamuona mara moja hata mara moja akitoka katika kitabu chake al-Usul al-Thalatha amesema kadhaa, ama katika Kashfu Shubuhat, ama katika kitabu Tauhid amesema kadhaa. Hawezi, kwa sababu hana hoja isipokuwa ni kutupa matusi na maneno machafu bila ya msingi wote. Al-Imam al-Mujaddid ikaja wakati wake, faqama bihadha al-amr atamma al-qiyam, akalisimamia hili jambo kikamilifu. Falam yazal fi jihadin ma'a al-a'da وجلاد حتى نشر التوحيد الخالص والسنة المحضة بين العباد. Hakuacha kuwa katika vita dhidi ya maadui zake na subra mpaka akaeneza tauhidi iliyo safi kabisa na sunna baina ya waja. Waqamaa ash-shirka wa wasailahu, kakandamiza shirki na njia za shirki, walbid'a walfasad, na mambo ya uzushi na uharibifu. Fakhalusat aljazira walillahi alhamd wansabaghat bisunnati wattauhid. Aljazira alarabia katika upande wa mamlaka kukasafishika kabisa, ikawa kinachoonekana kimeenea ni sunna na tauhid. Wasalimat bimasaihi almashkura ومساعي تلاميذه وأحفاده وأنصاره من الشرك والتنديد. Na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kwa juhudi walioifanya hawa watu Yeye na wanafunzi wake na kizazi chake mpaka leo kina Ali Sheikh ambaye mmoja wao ni mufti wa mamlaka leo, wakaendelea kuieneza tauhid na kuiondoa shirki katika nchi kama ile. Qala falam tajid fiha walillahi alhamd qubbatan ala qabrin wala mashhadan wala tawassulan bil makhluqin wala maulidan wala ma'badan. Ukiamka wewe katika ile nchi huoni qubba limejengwa juu ya kaburi, au kuna mashhad imewekwa pale watu waje wakizuru, au kutawassal kwa viumbe na maiti, wala hutaona maulidi pale yakipigwa isipokuwa kwa watu ambao kipembeni pembeni humu, si jambo ambalo liko wazi, wala hutaona sehemu ambayo aabudiwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika neema ambayo Allah amewapa sehemu kama ile. Na haya maneno ni al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, sio mtu aseme maneno yangu. Waona sisi tuwaambia kila siku wale walipo ndio waisifu kweli ile nchi, ndio ukweli. Haya maneno ni kweli, na kila aliyekwenda kule ashashuhudia na macho yake ajua. Mbona mashia wasifu Iran tena kwa urongo? Wale wametengeneza bomu hilo, wao sifa zao ni hizo tu, bomu kubwa hilo laweza kumaliza sijui nini. Sasa tufanyeje? Wewe ni wasifu kwa uharibifu. Lakini sisi tuwaambia, wajua kulingania watu katika haki ni ngumu kuliko kuwalingania katika batili. Ama mjui hivyo? Yani mtu akisimama mbele za watu akisema jamani, nyinyi mmedhulumiwa, twendeni nifuateni mimi nitawatetea, huyo atapata wafuasi huyo. Lakini aje mwingine ambaye jamani, nyinyi mko katika upotofu, mimi nina elimu ambayo naweza biidhnillah nikawaelekeza katika usawa, ambayo usituletee bwana. Yaani nyinyi ni wapotofu, njooni niwaongoze, hakubaliwi. Lakini nyinyi mnandaa madhulumiwa, nifuateni mimi mtapata kile mnachokitaka. Huyo atapata wafuasi wengi sana. Mfano mdogo tu kama huo. Sasa kuwakinaisha watu kuikubali haki ni kazi kubwa, ama kuwadanganya watu wakaifuata batil, hiyo kazi ndogo tu. Sasa hawa aima hawa walifanya kazi kubwa sana, kazi kubwa sana katika kuieneza sunna na tauhid katika nchi kama ile. Kisha waja watu leo wawacha mafungamano na wanaovyuoni wao, haya mambo kama haya hawayaoni kuwa ni neema. Awalaysa min akbari ni'ami llahi alaykum wa ajalli ihsanihi alwasil ilaykum an qayyadha haula'i as-sadata al-ghurar. Kuanzia hapa wacha ni maana tumesonga sana, muda umesonga, tumalizia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر، عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟